The people of South Sudan.
Ni hali ambayo imezua wasiwasi nchini Sudan Kusini na ulimwengu kwa ujumla baada ya Rais Salva Kiir hapo jana kufanya mabadiliko ya kumwondoa mpinzani wake ambaye pia alikuwa naibu rais wa Sudan Kusini Riek Machar, suala ambalo sasa Umoja wa Mataifa umelitaja kama kukiuka mkataba wa amani ambao ulisitisha mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ambao ulidumu kwa miaka 2. Nafasi ya Riek Machar ikichukuliwa na waziri wa madini Taban Deng Gai. Sasa Umoja wa Mataifa unataka serikali ya Rais Salva Kiir kuheshimu mkataba huo.
Appointments need to be consistent with the provisions outlined in the peace agreement.
Mkataba huo wa amani unasema kwamba lazima naibu rais achaguliwe na upande wa upinzani. Akizungumza na Nipashe, Lam Chol, msemaji wa Riek Machar, amesema kwamba ni wazi kwamba Rais Salva Kiir amekiuka mkataba wa amani uliotiwa saini. Nikimnukuu, Rais Salva Kiir kumteua naibu mwingine ni ishara tosha kwamba amekiuka mkataba wa amani uliotiwa saini ambao unaonyesha utaratibu wa ni vipi mamlaka yatagawanywa baina ya serikali na upinzani, mwisho wa kunukuu. Matatizo haya yote yanasemekana kutokana na Rais Kiir kutoa amri kurudi kwa Machar au nafasi yake kuchukuliwa, suala ambalo alitekeleza. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.